Nawapongeza pia Wizara ya Sayansi na Teknolojia kupitia Mama Ndalichako. Unajua wakina mama wana mioyo yao tofauti na sisi wanaume. Ndiyo maana si ajabu wanaume wakishinda njaa siku 7 wanakufa, lakini wanawake naambiwa huwa mpaka siku 8. Wana mioyo yao ya upendo. Jengo hili limejengwa tangu 2013. Sio kwamba hapakuwepo waziri wa elimu, alikuwepo. 2013 ikapita, 14 ikapita, 15 ikapita, mpaka alipokuja huyu mama akazungumza na taasisi zingine za atomic, kwa sababu sisi ni wanachama. Akachomekea huko huko ndani kwa ndani, vifaa hivi tukaletewa hapa. Tumshangilie pia Waziri Ndalichako. Kwa hiyo mimi ninapowaona Ndalichako na Ummy, ninajua nina timu iliyokamilika, kwamba katika sekta inayohitaji upendo wa Mungu basi hawa wananisaidia. Huwa nina bahati mbaya ninapowasifia mawaziri wangu wengine wanawachukia, lakini waache wachukie na mimi niseme tu na Mungu asikie. Ninawapongeza ninyi mawaziri wawili, mnafanya kazi nzuri. Msikate tamaa, endeleeni kuwatumikia wananchi, endeleeni kuwatumikia wakina mama na wakina baba maskini. Sisi ni watumishi, ni lazima tutimize wajibu wetu wa kuwa watumishi. Mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo yale mengine yaliyobaki si ya hapa Mwanza tu, hata katika maeneo mengine yafanyieni kazi.